Wangu wa kwanza naoa. Na sio haramu, sheria haijakataza kuwa mahari mengi, lakini kama unampenda huyo anayetaka kuwa mumeo, angalia uwezo wake. Katika huku masala ya utawala huku kuna kanuni tunazisoma katika mambo ya utawala. Kanuni namba 5 inasema idha aradta an tutaa fa'muri almustataa. Ni kanuni namba 5. Ukiwa kama kiongozi ukitaka watu wako wakufuate, basi elekeza, amrisha linalowezekana. Usije ukaniamrisha hoteli ya Starlight niipeleke Kimbiji, siwezi kutekeleza. Sasa unanitaka, unanipenda, na hili ni jukumu lako wewe muolewa. Mahari ndiyo haki ya kwanza ufanyiwe, upewe. Sawa, ulipewa yote kwa wakati mmoja, ulipewa robo, nusu, au haukupewa, mumekubaliana utapewa baada ya muda, ni haki yako. Na katika sheria ya dini mahari si kitu maalumu. Yaweza ikawa ukaamua tunakupenda, mahari yangu chupa ya maji ya Azam uhai ya lita 1. Nataka smartphone. Nini unataka? Nataka Tecno. Yani kile unachokipenda mwenyewe chochote. Wakwe zangu Wapemba kuna kitanda, kuna godoro, kuna dressing table, kuna wakwe zangu kule Wapemba. Kama Wapemba wapo, mimi nimeolea Pemba, nayo ngoma ya Kipemba, mimi mwenyewe Mdengereko. Na wale wasiojua ninawaambia kina Sheikh Walidi, ukitaka kujua raha moja katika wanawake, wapo wengi lakini mmoja wapo Mpemba, ndani chakula akiishi. Ndani Mpemba chakula akiishi. Cutlets, kababu, Mpemba sio mvivu wa kupika. Chakula bado basi utaona pale kuna cutlets, kuna sambusa kidogo unaweka sawa. Sio kucheza karata tu kutwa nzima. Kwa ya kwanza ni mahari, ni haki yako wewe. Angalia hali ya huyo unayempenda, mtajie kiwango ambacho kinaendana na hali yake, ili usije ukamkosa, ili usije ukamtesa, ili usije ukamjaza mawazo akafa kwa presha. Wanijua mie shughuli zangu, unaniambia mahari unataka milioni 40, naitolea wapi? Kwa hiyo ukimwona mwenye uwezo mtandike kisawasawa. Huyu kidogo wa saizi ya kati mshushie. Huyu la haula wala quwata, naye muweke huko huko. Kila mmoja awekwe mahala pake. Baba, mniwie radhi kidogo. Mimi nilifiwa na mke wangu nilowaambia mwaka 2014, Sheikh Walidi anajua. Nikataka kuoa mwanamke mmoja, kabila silitaji. Nikimaliza anayetaka aniulize nitamtajia. Hapa sitaji kabila. Niliitwa katika vikao, nakumbuka kwa hesabu mara 5. Kuna kikao cha baba, kuna kikao cha mama, kuna kikao cha kaka, hiyo nyumba. Yaani walikuwa wananirusha kwa sababu huyu anajulikana shehe. Kikao cha mwisho nilikaa na binti mwenyewe ndani humo humo. Swali la kwanza aliniuliza, unafanya kazi gani? Una akaunti ngapi katika maisha yako?